It's time for a positivity quickie.
Hope mko poa. It's another beautiful morning mazee. Na leo napiga ka walk kangu hapa hivi. Niko mtaa fulani naitwa Nakuru. And this place penye niko mazee. This is the, according to me, the second most beautiful place in Nakuru. This is the second most beautiful place in Nakuru, hii place. Na kuna wanyama by the way. Kuna kamnyama pale hivo. Kama mnaweza iona, kuna mnyama pale hivo. Lakini kako mbali kidogo, imesimama saa hii. Sijui hata ni mnyama gani, alafu kuna zebra hapo kando yake. Alafu tukisonga hivi pale hivo kuna group ya magazelle zimejaa pale hivo, sijui kama mnaziona. Kuna group ya magazelle pale hivo. So, nimesema this is the second most beautiful place in Nakuru. Around 7:30 kuna path pale hivo. The white rhino inapitanga. So it's one of the things I come to see nikikuja hapa hivi morning. So it's a beautiful, beautiful place. The most beautiful place in Nakuru. Kuna story yangu nimewafanyia inaitwa What is Your Happiness? Unaweza ona hiyo place hapo. Very beautiful place na ni free kwenda hapo hivyo. So yeah. So sasa niko at the second most beautiful place. Napiga walk yangu ya asubuhi. Hapo tu ndo mimi na Riggy G tuko same WhatsApp kupiga piga mawalk za asubuhi, kujikeep fit. So hapo ndo niko na nikasema kaquickie kanaweza. Na nitajitumia kama example ya quickie ya leo. So leo asubuhi niko nataka kutoka ni ride bike niende mpaka hiyo the most beautiful place in Nakuru. Hiyo ndio kitu nilikuwa nataka kufanya. Lakini venye nilitaka kutoka hivi, kitu kaniambia ama niende tu hapa hivi bike nipige kesho. Na nikakuwa hapo hivyo nimeshindwa kidogo nifanye nini. Na hapo ndo sasa hii idiom inatokea. Inasemanga you can't have your cake and eat it too. Ngosho mmewahi sikia story. You can't have your cake and eat it too. Simply inamaanisha huwezi taka vitu zote na bado zikuwe zako na bado kila kitu tu ikuwe poa zi. Lazima uta lose moja ama lazima uta lose zote, cause hiyo saa inaitwa tamaa kwa Kiswahili. You can't have your cake and eat it too. Na nitapata example kwa life mazee. Kwa life example ni kaa unataka kupita exams, unataka kupata ma A, unataka kushine, lakini bado unataka kupiga sherehe, hutaki kusoma, unataka tu vitu zi happen tu ati mazee mimi ni yule msee niko na brains. Hapana, haihapeningi hivyo. Ukitaka kitu lazima you prepare and work for it. Usipo prepare and work for it, usi expect hizo results poa. So wewe usomi, lakini unataka nini? Unataka kutoboa exams. Itakuwa ni hard, itakuwa ni hard. Ya pili, najua hii itakuwa a bit controversial. Juu pia mimi siipendi, lakini ni example nimeona imepeanwa kila mahali ati unataka better quality services kutoka kwa gava, lakini hautoi taxes. Ngumu sana, ngumu sana. You can't have your cake and eat it too, unaelewa? Lakini saa noma ni ukitoa taxes alafu upati hizo services, hapo ndo noma inatokea. So kama tunaweza toa taxes kibao na tuone hizo services, I think hakutakuwa na complain, lakini tunajua venye kunaendanga manze. I hope vitu zinaweza change. You can't have your cake and eat it too. But basically yangu tu ni kusema usitamani vitu mob. Kaa tuseme mzee unasema kuna hawa mashore wawili mazee, mmoja ako huku na mwingine ako huku, na enjoy sana jua wajuani nini nini. Shida ni hizi vitu ukachap na wewe mazee. You can't have your cake and eat it too. Huwezi kuwa na hao mademu wawili ati unawacheza. Mchezo huisha mazee. Game ni 90 plus yenye refa anaongeza, lakini game huisha, si ndio? So tujichunge mazee huku nje. You can't have your cake and eat it too. Ama vipi? Yeah. Hiyo ndio ya leo mazee. Tusikuwe na tamaa sana. Wacha tutosheke na kitu yenye tunapata kwa life. I think nimewapigia story ya kutosheka mazee. Unaweza enda uicheki pale hivyo kwa mtandao, na tuta appreciate sana viewership yako mazee, na pia utupie comment hapo hivyo, si ndio? So Ya leo imeisha. Positivity quickie, you can't have your cake and eat it too. Tosheka na chenye uko nacho. Ama vipi? Yeah, acha mimi enjoy hizi ma views mazee. Cheki vile zinakaa poa. Beautiful views. Eh? Positivity always. Peace.